Famin dhimni al-asbab, miongoni mwa sababu kubwa za sisi kuneemeka katika neema hii ya mvua ni jambo la takthiru sadaqat, ni watu kukithirisha kutoa sadaka, ni watu kuwa tayari kujitolea mali zao na nafsi zao na wakati wao liajili dini, kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Mola wetu subhanahu wa ta'ala amewaita waumini kwenye Qur'ani kwa aya mbalimbali na kuwahimiza juu ya jambo la kutoa mali zao, bali pia ametangaza kuwa ni biashara iliyokuwa na mafanikio. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Allah subhanahu wa ta'ala ameeneza ndani ya Qur'ani aya mbalimbali zinazoonyesha ya kwamba mali alionayo mja, mali alionayo mtu, yeye amekuwa ni msimamizi, lakini mmiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema katika suratul Hadid, wa antum mustakhlafina fihi, na hali ya kuwa nyinyi ni wasimamizi katika hiyo mali. Mwanadamu ambaye katika mali aliyoruzukiwa na Allah subhanahu akatenga mafungu mbalimbali, akajiwekeza huko akhera, akafanya hivyo mmoja na wakafanya hivyo watu watatu, 10 na wengineo. Tukawa sisi kila mmoja wetu katika maisha yake anatambua ulazima wa kutoa sadaka, sio mpaka aletewe aya na hadithi mbalimbali, bali moyo wake umekuwa tayari kujitolea kile ambacho kidogo alichomruzuku nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo hichi, enyi waja wa Allah, tukijua haki hizi sisi sote kwa ujumla wetu, na kila mmoja akaikusuru nafsi yake, akaubana moyo wake, akatoa kile kile kidogo, akakigawa anavyoweza kukigawa, basi ni moja ya sababu ya sisi kuletewa mvua na kuletewa maji ambayo yataendeleza uhai wa maisha yetu, enyi waja wa Allah subhana. Jaa fi sunani min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, Abdullah ibn Umar anasema aqbala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituijia sisi mtume wa Allah alayhi salatu wasalam, akatuambia maneno mengi sana. Katika hayo maneno alituambia mtume sallallahu alayhi wasallam, walam yamna'u zakata amwalihim, na watu hawatoacha kutoa zaka za mali zao. Walam yamna'u zakata amwalihim, na watu hawatozuia kutoa mali katika zaka, mali zao walizonazo wakazuia. Ikifikia hivyo watu wakaacha kutoa zaka, na imetajwa zaka kwa sababu ya ukubwa wake, lakini inaingia sadakati ndogo, zinaingia mali za kujitolea mbalimbali, zawadi mbalimbali, kheri mbalimbali ambazo mtu anazitoa, zote zinaingia kwenye neno la zaka. Walam yamna'u zakata amwalihim, na hawakuzuia zaka katika mali zao. Yani jamii ikifikia kwamba mtu ana vigezo vyote vya kutoa zaka, mashamba aliyonayo lakini zaka hatoi, mali aliyonayo yeye zaka hatoi, na anaona ni katika wanaostahiki kupewa zaka, na hali ya kuwa hesabu ikipigwa anaonekana ni katika watu wanaostahiki kutoa zaka yake, lakini akazuia yeye, na yule mwingine naye kule naye akazuia, akawa hataki kutoa zaka katika mali yake. Mtume anasema walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra minas samaa, malipo yake isipokuwa watazuiliwa matone kutoka mbinguni. Tone la maji halitoweza kudondoka kwenye hiyo ardhi, kwa sababu kuna kundi la watu limeibana mali yake, limeona ya kwamba litakapozikwa, litakapoingizwa katika kaburi litaingia na mali zake. Kuna kundi kubwa la watu halitaki kujitolea mali walizopewa na Allah. Walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-samaa, isipokuwa malipo yake sasa watu watazuiliwa na tone la maji kutoka mbinguni. Hakuna mvua itakayodondoka kwenye ardhi hii Kwa sababu tuna mabukhala, kwa sababu kuna watu ambao wanaona kila siku wao hawana. Kuna watu wa binafsi wa nafsi wanajinyima mpaka nafsi zao wenyewe, wakitambua ya kwamba ile mali anayoitoa, ile sadaka anayoitoa si kwa ajili ya mtu mwingine, bali kwa ajili yake yeye. Lakini likapatikana kundi hilo, Mtume anasema illa muni'u alqatra min as-samaa. Kisha Mtume akasema walaula albahaimu la umtiru, na lau sio kupatikana wanyama, lam yumtaru, wasingeletewa mvua hata kidogo. Kitendo cha kupatikana wanyama sawa sawa wanaoishi maporini au tunaoishi nayo kwenye jamii zetu, kitendo cha kupatikana wanyama ndiyo sababu ya sisi kupata mvua hata kama ni kwa uchache. Walaula albahaimu lam yumtaru rahmatun min Allah. Hii ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Enyi waja wa Allah subhanahu, sababu kubwa miongoni mwa sababu za sisi kupata mvua ni sisi kukifi.